Mmoja ya watu ambao walifanya vizuri sana kwenye sanaa ya uchekeshaji na mpaka leo wako vizuri ni ndugu yangu Masai Nyota Mbovu. Kwa mbali nyuma unamuona hapa. So leo niko mitaa fulani huku mtaani kabisa maeneo ya Tegeta, nimekuja kupiga naye story. Kuna mengi ya kufahamu kuhusu yeye. Unajua zile amekuwa kimya kwa muda mrefu, nini kimemfanya kuwa kimya? Tuongee mastori kibao ya nyuma kipindi kile anaigiza na kina marehemu Mzee Majuto, SharoMilionea na wasanii kibao kina Bambo nini. Kwa hiyo kuna mengi ya kufahamu kuhusu yeye na ndio maana leo nipo naye hapa. Bwana Masai, njoo bwana tuongee, usikie mbali sana na mimi.
Kama tu masingara, waiti masingara, masingira tu. Ngara salama.
Mambo vipi?
Safi, naamkaje bwana?
Shwari kabisa.
Swali kabisa.
Mbona fimbo nini? Nini tena unapiga mswaki au?
Hii ni mswaki yenyewe ya asili ambayo imetoka na engagement Simanjiro. Amekuja naye mjini. Ndio.
Kwa muda wote unapiga tu.
Ni lazima majino yanatakiwa ya kuchekea. Najua riziki yanafurutwa kwa vile ambayo mtu unabatasamu. Kama wakibatasamu vibaya, majino yakionekana iko vibaya, basi huwezi kupata wateja kama sisi ambao anauza dawa.
Kwa hiyo humu tunauza dawa au sio?
Nauza dawa.
Dawa gani sasa? Hebu nipe list ya dawa ambazo zinapatikana humu.
Humu kuna dawa kama mtoto ya mtu kama ni mnafiki unaweza kumpa ikapona. Kama anaweza ikawa mtu mgongo imeshika inawachia. Kama mtu anaweza ikawa ile nguvu ya wababa hayuko. Unakuta mama anaweza ikawa anabonyeza betri tu kila siku, lazima isike boneti, ifungue boneti. Hiyo hamna. Na maana kwamba heshima ya boma inakuja. Ndio nausa hapo. Ndio.
Zipo dawa za kutosha.
Iko top energy sana.
Sawa bwana Masai Nyota Mbovu, leo ni mara ya kwanza kabisa tunapiga story kupitia SNS. Nimefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Ndio kumbe wewe ndio SNS. Nikusikia sana. Nikasema hii ngara hii rongani inaitwa SNS ni nani? Kumbe ni wewe. Ndio.
By the way, mimi ni shabiki yako mkubwa sana wa kazi zako tangu zamani.
Ndio kweli.
Nafuatilia kazi zako.
Basi kumbe mimi nasaonekana sasa. Kama mpaka wewe ndio umeona hiyo. Mimi ameanza kwa kweli, ameanza safari yangu ilikuwa mrefu sana.
Okay.
Alikuwa mrefu.
Sawa.
Ndio.
Wengi tunakujua kama Masai Nyota Mbovu. Na nataka nijue hiyo Masai Nyota Mbovu, kwa nini Nyota Mbovu imekujaje?
Kuna siku moja alikuwa Nyota Mbovu ametokana na pahala moja tulikuwa na interview. Kwa anasema Kilengesa interview. Interview ile ilikuwa anachaguliwa watu mingi imejaa pale. Sasa mimi ilikuwa ni mtu ya mwisho. Kama ni mwisho tu kuonekana. Nimesimama mpaka ndefu ameota hapo hapo kwenye foleni. Nikasema watu, nikasema ama nine nyota yangu ni mbofu. Kuna jamaa moja ndio akatanguliza hiyo maneno. Wewe itakuwa nyota yako ni mbofu kwa sababu hata haing'ari. Kwa nini umekaa kwenye foneli mpaka ndefu ameota hapa? Basi wakaanza kutania hiyo majina ikaanza hapo, kila nikikataa. Kumbe majina ukikataa ndio inashika. Nikawa nikasema siniite hivyo. Kwani mimi nataka ning'are na wewe unataka isimike. We basi wakaimeita imeita mpaka imekamata ndio inanipa kidogo kidogo angalau kipata riziki najumulisa nagawanya natoa siku anaenda. Sasa atafanyaje tena?
Sababu ya jina Masai Nyota Mbovu.
Ndio.
Sawa. Umefanya vitu vingi sana, uchekeshaji, unaona kwenye majukwaa makubwa, lakini pia kuna wakati ukafanya muziki. Nataka nijue safari yako ya sanaa, nini kilianza kati ya muziki na uchekeshaji na ulianzia wapi?
Mimi mara ya kwanza alianza alikuwa anachimba mawe Tanzanite. Amechimba mimi amechimba kuanzia mwaka 98. Mwaka 2002 nikasema bye bye. Nikasema ngoja niingie kwenye hii maneno sababu kuanzia shule ilikuwa inapendwa sana kuchekesa chekesa. Nikaingia kwenye kuchekesa. Lakini uchekesaji ambaye ilikuwa anachekesa sio hii ya sasa ambayo ilikuwa unaona hapo kwenye television. Ilikuwa anachekesa ile ya unaita stand up. Kupita hivi kwa njia. Ilikuwa anavaa chupi. Inapita anachekesa na kusanya hela, narokota pesa hii. Mpaka nikafika pahala nikasema kwa nini nisivae shuka nikamilishe kwamba nitambulishe jamii ya Masai, sababu mimi nilikuwa napenda sana kuona Masai vile ambayo anafanya. Nikaingia sasa kwenye hiyo, nikaacha ile ya majukwaa na ile ya stand up, nikaanza kupita sasa napiga hii. Kupiga hii watu wakasema tayari sisi amependa wewe kwa hii maneno. Mpaka leo siwezi hata kuacha, napenda.
Sawa. Nini kilikusukuma pengine kuanza kuvaa mashuka ya Kimasai? Ulihisi pengine labda watu watapenda sana. Unajua sio rahisi paka kufikiria hebu nivae shuka la Kimasai niingie niweze kuchekesha watu wapende. Haikuwa ngumu sana? Nini pengine kilikuwa ni msukumo kwako?
Mimi kitu ambaye amenifuruta huku ni sababu alikuwa anatazama, anapenda sana kutazama kasi ya walinzi. Nilikuwa kuna siku moja alitaka niende niajiriwe hata kasi ya ulinzi. Ilipona hapa kidogo kuingia. Kwa sababu ligundua ile ni kazi ambayo unafanya bure. Unakula mshahara bure hata bila kazi. Sababu kama unaweza ukakaa ukalipwa mshahara mwezi 6, mwezi hata jambazi haijakuja hata siku moja. Hiyo si bure hiyo. Nikatazama nikasema ingare sasa ngoja nitumie hii kwa sababu mimi napenda Wamasai kweli. Ninapenda tu. Kwa nini nisicheze hii niwakilishe mila ya Masai? Kwa sababu liona hii ndio mila yenyewe ambayo imebaki Afrika nzima na hata Ulaya wasungu wanapenda. Sasa nikicheza mila nyingine watu elishatupa kule. Hii ya Kimasai ndio yenyewe. Nikasema ngoja niingie. Hiyo ndio kitu ilinifuruta mimi kwenye sanaa hii ya kuigiza Kimasai.
Okay.
Ndio.
Sawa. By the way, Masai Nyota Mbovu, huyu bwana sio Masai, lakini ni sanaa imemvaa mpaka leo naona anaishi katika hii sanaa ya kuigiza kama Masai, na Wamasai wengi wanaamini huyu ni ndugu yao. Nataka tukae humo kwenye Umasai. Majina yako unaitwa nani?
Mimi anaitwa Gilead Severini Kaema.
Kaema.
Ndio.
Okay, asili yako ni mtu wapi wewe?
Kigoma.
Lakini Umasai umekuvua ukigoma.
Kanifesa nikakomezea, kanifesa wa Arusha. Na sasa ndio najikuta niko Ngesimeti Simanjiro bila hata kujua. Toka Kigoma twi niamukia Ngesimeti Simanjiro, barabara ya Ojoro hiyo kwenda huko. Ndio.
Okay. Kucheza kama Masai imekuathiri vipi katika maisha yako, kuzungumza na vitu kama hivyo?
Imeniasili sababu kuna pahala nikitaka niseme kawaida inagoma. Inakuwa ni kama CD imekula deki, umeosawa ona unaweka kanda alafu haitoki. Kama ni umeme imekata alafu imerudi ndio hiyo sasa inasitaki. Kila saa nikitaka nibadilishe niende kule Kigoma najikuta bado niko Arusha. Sasa nikasema kwani natokaje tokaje? Lakini kwa sababu ya Arusha ni pahala ambaye inapendwa sana hata na wasungu pia. Basi nimekaa pale japo Arusha kuna kipindi imeenda kuna baridi. Paka nabandua barafu kwenye kwapa, lakini napenda hiyo. Ni mila ya Masai. Sasa nafanyaje na makati nimependa nimeenda Ngorongoro baridi na barafu natoa kwenye kwapa vipande pande hivi. Tafanyaje? Nimependa mimi sasa.
Au sio? Na unafanya vizuri sana. Tulikuona zamani ukicheza na kina Majuto, marehemu Majuto, mzee wetu, lakini pia marehemu Sharo, nani wote wale. Nataka nijue ulianzaje kuingia kwa wasanii kama hao wakubwa na Tanzania kukufahamu?
Mara ya kwanza nilikuwa hapo, nimekumbuka hiyo msiba. Makati natoka kule naingia Sadalama. Nimepokelewa hapa na mtu mmoja inaitwa Dickson Samison Makwaya, ama anaweza akasema Bambo.
Kutoka Kigoma.
Hii Bambo inatoka hapa.
Wewe kutoka wapi? Kuja Moshi.
Nimetoka Moshi, Endegwei. Sasa makati nakuja hapa imepanda gari pwa, Bambo ndio ananipa inasema kuja toromoka hapa. Imetoromoka hapa, ikasema hapa sijui itaibua hela, itaibiwa kitu, itaibiwa simu yangu. Imenipokea hapa Kigogo kwake Bambo. Nimekaa mimi amelala pale kwake miaka 2 nyumbani kwa kwake. Mwaka 2 hiyo anasema mdogo wangu kwa sababu mimi nilikuwa naigiza sauti yake. Naigiza sauti ya wasanii mbalimbali.
Ulikuwa unaiweza kabisa sauti ya Bambo.
Vibaya mno hiyo naweza. Sasa akasema kuja Sadalama. Piga hapa sanaa utaweza kutambulisha hiyo Kimasai yako ambayo unataka. Nikakuja nimekaa kwake, nimekutana na Kingwendu, nimekutana na Mutanga. Lakini kweli Bambo, Kingwendu na Mutanga imesaidia mimi sana kuweza kuonekana.
Okay.
Ndio.
Wakati unakuja da ulikuwa unaigiza kama Bambo au?
Nilikuja mara ya kwanza naigiza sauti ya Bambo, Mutanga, Kingwendu na ingine ingine tu. Ndio. Lakini Bambo ilisika hiyo mpaka Mosi. Mosi wakawa anaita Small Bambo, Small Bambo. Mosi yote la Arusha wote wakati nachekesa masuleni.
Hebu tupe kidogo ya Bambo, bwana Small Bambo.
Asenti. Kwa majina naitwa Fundi Ngome kwa mvyu bade zisilizilo semagula zipo zichwa la zinkongi na zinkongi no lititi no salenti. Ukipendi unaweza ukaniiti mwana mambo zidedo. Haki ya mbongo mitimu amali najisikia ulodi. Yani niko na SNS na kongoli ulodi kwa raha zangu. Tuna kongoli tuna chamandi mpododu sa msingi la ikezeo. Asenti, asenti, asenti.
Huyo ni Bambo, au sio?
Ndio, napiga piga tu hiyo mwanangu.
Alikuwa anajisikiaje kuona una copy sauti yake?
Ngara elifurahi sana ikasema kumbe kuna mtu hapa anacheza sauti yangu.
Na kulikuwa kuna vijana wa vijana mingi inacheza sauti ya Bambo. Lakini Bambo ikasema kuna vigezo ambayo mimi naweza kukubali ile ambayo inacheza sauti yangu. Ekapeleleza kwanza, ikachunguza kwamba hii kijana ina madhara kwa jamii, kwamba labda inaharibu mazingira, inaiba kitu ya mtu, hamuna. Ekasema ngarai mdogo wangu kuja Sadalamwa. Kuja ukae nyumbani kwa boma tu nitafute vile ambaye kipaji yako hii ya Kimasai itaonekana. Na kweli sasa yameonekana.
Ilikuwa rahisi kiasi gani pengine jamii kuelewa uhusika wako wa Umasai?
Ni baada ya kucheza kuna nani moja ilicheza inaitwa Family Tears na marehemu Kanumba. Makati mimi ameona ameitwa pale nani anaitwa nini Ramada. Amefika pale kabla ya kuigiza. Pale mimi hata hajaigiza, amecheza ile sini ya watu wengi. Watu mingi tu. Kabla ya kuigiza ile tulikuwa pahala tumekaa, mimi akawa anachekesa Kimasai. Kanumba akasema leo nacheza kawaida tu kwenye sini ya wingi, lakini nitakutumia kwenye kipande moja ucheze Kimasai. Ekaja ekaeka filamu moja inaitwa Lugha ya Kigeni na Mtitu Game Facility Quality. Nikachezeshwa ile. Kanumba ikawa inakodi mafasi. Kila siku 35,000 pale Ilala Boma. Mimi anafaa mavazi ya Kimasai pamoja na ile simbo ile inaitwa meleleki ile mieusi na hii orukuma inapewa pale, nabeba na ngime atamkanda. Nasunguka, kulikuwa na Masai mmoja ilikuwa ina inspire, inaongeza ile nguvu ya kupenda. Inakaa kwa gari nyuma inasema, "Hello, wewe namaliza saa ngapi usije kaiba mavazi yetu." Nikasema hii sasa ndio inanipa kitu ya kuongezea. Kumaliza pale nikacheza ile filamu ikachelewa kutoka. Lakini kulikuwa na inye gwedegwede, inye plus. Ile ndio ya kwanza kabisa. Bambo ikasema na Kingwendu walikuwa kule wakasema mdogo wetu cheza hii. Kaniunganisha na Liliami nikacheza ile. Baada ya hapo ndio nikacheza Pedeshe Majuto, nikacheza Fyumba imejaa. Ikaanza safari hapo. Mimi amecheza movie, mimi amecheza movie paka kwenye TV, mimi amekaa kwenye TV paka joto amesidi, nikatamani niambie fundi fungua nati nitoke. Kweli manga idwa, kweli nakwambia.
Joto la TV ilikuwa shughuli.
Joto ya TV ilikuwa kali sana. Mpaka mimi ametoka pale amekonda. Ya kweli.
Kaa sana kwenye TV wewe.
Vibaya. Kaa nikasema fundi fungua nati nitoke kwenye TV maana joto yamesidi. Kweli.
So hizo ni baadhi ya filamu ambazo ulifanya poa sana na of course tulikuona. Baada ya hapo Vituko Show na kina Sharo Majuto, ilikuwaje nayo ile?
Vituko Show ile tulitengeneza tukiwa Morogoro kwenye kambi. Kutoka Morogoro kurudi Tanga tukaanza kushuti hiyo. Vituko Show imeenda ikatengeneza majina yetu, tumeenda vizuri. Lakini mwisho kabisa watu wakaanza kufa kufa tu. Tabia ya kufa ikaanza hapo. Yaani hiyo tabia ya kufa ndio imeharibu kila kitu pale. SharoMilionea ile imeondoka. Hey, ameenda na kipaji. Emekaa. Mimi amekaa nikasema kwanza Sharo alitoka kwanza kwenye kikundi hiyo. Ekatoka Kitale. Ekaondoka Majuto. Na mimi nikakaa nikatasema nikasema hapa. Kweja na mimi nikatasame pala ingine. Nikatoka vizuri tu. Nimeenda na mimi nimeenda nimejaribu jaribu. Kufika huko imeitwa minibus. Nifika pale minibus imekutana na watu mbalimbali, imekutana na ile wasungu. Nimekutana na Daniel Kijo. Ile mtasangaje na tasangaja. Oya yae manga hilo. Nasema maneno utasikili iko dunia ya Ulaya. Nimepiga naye sana Kijo. Piga sana pale. Paka mimi alikutana na hata madirector ambaye amefanya naye pale, ilikuwa na moja anaitwa Madudu. Ile Madudu naye ni kiboko ati. Nimepiga nao pale mpaka tumemaliza 2006 ndio minibus amekwisha kasi.
2006 au 16?
2016 mlango amefunikwa.
Okay.
Kila mtu akaenda kwake.
Minibus ilifanya ukaacha sanaa, ilikuchukua sana.
Sababu ilikuwa bise. Script yanaandikwa Kilengesa. Kwanza kutranslate hiyo maneno kutoka kwenye imeandikwa Kilengesa kwenda kwa Kiswahili. Kiotoka hapo ende ucheze, utasangaje? Ile kutasangaja umekaa kwenye gari unatasangaja, hata muda wa kusema uende tena kuigiza ile ikawa kwa hamna. Kutoka hapo sasa kitu ambaye imenifuruga zaidi. Nikasema la muda hii hela ukitafuta mbio sana unakuwa upati. Sababu hela naye ina akili.
Nikasikilia nikasema kwenye daladala ukipanda abiria wote wanawasa kutafuta hela. Dereva hela, mwenye gari hela, hela inakimbia mbali. Sasa nikasema labda nifanye shift. Nipumzike kwanza hii mwaka 4, watu watafute, wakipata watakuja kuniambia wanaweza pata na mimi nianze kutafuta. Hata hamna mtu amesema kwamba ameshapata ili na mimi nianze kutafuta, ndio sasa nikasema hapana, nirudi tena sasa.
Okay. Ulikaa kimya kwa miaka 4.
Ndio kuanzia 2016 hii mwaka 5 sasa.
Na hiyo ndio sababu.
Hiyo ndo sababu lisubiri shift yangu ifike na shift inafika sasa.
Kipindi upo kimya mashabiki walikuwa wakusumbui kweli bwana Masai?
Maswali mingi imekuja. Swali namba 1, Masai uniacha kwa nini? Masai uniacha kwa nini? Nikamwambia sijaacha. Mimi amekaa pending tu mapumziko. Hamna, mbona sisi haoni wewe? Anaona watu wengine tu. Sisi amezoea wewe kuona kichekesho wako. Tunaona wewe sijui unasema unaosa unakatakata unakula. Sasa uosi ukatikati na auli unafanya nini? Mpaka leo nikasema nitafute hata nipite pite hivi. Bahati mzuri hati imekutana na SNS ili ifikishe hii maneno kwa watu.
Kama umerudi.
Kwamba nimekuja tena sasa Masai Nyota Mbovu.
Sasa hii ina kazi gani hii rungu na hapa kuna sime?
Hii anaitwa Rukuma. Mara ya kwanza kuigiza hii ya mila ya Kimasai nilipotea. Niseme ukweli. Nilibeba ile rungu ambayo imenyoroka. Ina kirungu yake hivi inasonwa usanga. Nikacheza, ilikuwa haina usanga, nikacheza naye fyumba imejaa. Wamasai mingi ilijaa pale ofisini, ilikuwa Malapa Buguruni. Wanauliza ile Masai ambayo imecheza fyumba imejaa iko wapi? Tajiri yangu ikasikiri ni kitu ya furaha, ikaniita. Kuja pale kumkuta ile Wamasai akasema, "Hero nani mambo hayo laigwa nani?" Nikashangaa sababu sijui hata ilaigwa nani nini. Ni nani anempa wewe laigwa nani? Kumbe laigwa nani ni cheo ambaye ng'ombe anachinjwa, watu wanakula ng'ombe na mbuzi, alafu anakabisiwa ile kirungu. Nikaambiwa koma, kuanzia leo beba urukuma hiyo hapo inakaa hivi.
Kwa kumbe zina vyeo.
Ina cheo. Sasa kuna watu wengine inafaa ile mashuka, kumbe inafaa ya mama. Unakuta lazima kitu kwanza uchunguze ile mila ya wenyewe ili usisalishe salishe ndio. Chunguza kwanza.
Usizalishe.
Usisalishe salishe hiyo. Ndio kama hiyo ambayo amesema.
Kwa hiyo hii ndio uliruhusiwa kutumia sasa.
Nikaambiwa na Wamasai wenyewe kamata hii. Na nimeitwa siku moja kwenye sherehe ya wafanyakazi Ngorongoro. Nimeenda pale mimi ameenda amepewa zawadi ya mafasi. Nikaambiwa kamata hii, chukua, nikapewa ile mkanda inaitwa Engimeta. Nimepoteza mimi, amepoteza hiyo kwenye soo moja alienda kufanya Rwanda. Ilikuwa na Matonya. Mwanamuziki mmoja inaimba imba ile, inaimba sana. Haya Matonya ile naye kiboko ati. Sijui hata kwa nini inaimba vizuri hivyo ama sijui sauti imedownload. Meenda naye Rwanda nikapoteza hiyo hiyo. Ile simbo yangu, ile nani mkanda yangu. Ndio.
Na hii kwa ajili ya nini?
Hii hapa ni sime.
Ulinzi.
Ulinzi. Kwa sababu kiona Masai hamna hii. Kisha habari. Na hii hapa kwa sababu ya kusafiri. Ile mrefu ile kama inaitwa engudi, ile nyekundu inaitwa emudi ya rangi ya mbao. Kiwa nyeusi inaitwa meleleki. Ile ni kwa sababu kama unatembea mguu. Kama umeandaa safari yako unataka upande basi, beba huyu hapa.
Okay.
Kwa sababu usisungue watu, unaweza katoboa majicho. Ni lazima ubebe ndogo ndogo hii kwa sababu unaweka hapa kwenye basi unaenda.
Au sio?
Ndio.
Bwana, niko na Masai Nyota Mbovu. Wamasai wanakuchukuliaje sasa hivi wanavyocheza kama wao? Nataka nielewe wao wanaipokeaje hiyo.
Mimi kwanza nasema kwanza nashukuru Ngai kwa sababu Wamasai nini shukuru nifurahia sana. Kila pahala nikienda kwenye simu yao lazima watakuta kichekesho yangu iko. Wanasema Ngai ni wewe huyo hapo, naambia ndio. Paka hadi kuna Wamasai ambayo wanakuwa wananifutafuta kwenye simu. Kuna wale wanaimba nyimbo ya Yesu, ya Mungu. Kuna mmoja anaitwa Paulo Siria. Siria imefutafuta akasema, kaka wewe bwana Ngai, wewe ni Masai mwenzetu eh. Nikaambia ndio kwa sababu ya kuigiza lakini sio. Nikaambia mara umasi ndakake airoro engoro ya Masai. Mimi sio Masai lakini anapenda sana kabila wa Masai. Akasema siku moja nataka tufanye na wewe kazi. Nikasema oh, kumbe ya Masai wenzangu, Masai ananikubali, anapenda hii kazi yangu. Ndio imenifutia sasa na sindwa hata kuacha hii. Na siwachi.
Okay.
Siwachi sababu ya Masai wanapokea hii kitu.
Sawa. Kwa muda mrefu umekuwa unaigiza kama Masai. Nataka nielewe ile lugha ya Kimasai unaifahamu ukisikia na kuongea vile vile unajua?
Najua lakini sio wote wote.
Kwa mbali tu. Meolo ya yele kake sio yote yote, kwa mbali tu. Kidogo kidogo ile ya nani wa nini? Kwa Kiswahili wanasema conversation. Kidogo kidogo. Hiyo kwa Kiswahili nasema conversation. Kwa maana kusema sema, lakini sio wote.
Unasema Ngai, Ngai ni Mungu.
Mungu kai. Ni Mungu. Sababu kama kuna moja ile nimekaa nikasikilia kwamba sisi watu tuna tabia mbaya. Unaweza ukakaa hivi ukasema mambo imekuwa ngumu, nikipata hela hata 5,000 nitatoa sadaka 2,500 nikule 2,500, nikipata 10 natoa 5 sadaka, 5 nabaki naye. Kwaja upate hiyo 10. Maneno inasaliwa hapo, utasikia oh, Mungu ni mjanja. Nimechukua ilikuwa 20. 10 nichukua kile 10 nitupa huko. Kumbe hamuna. Kwa hiyo ni maneno ambayo mimi napenda tu na najua Ngai ni Mungu na kuna vitu mingi sana najua, ila kuna siku moja ilitokea hapa Mbeya. Tulikuta mama wa Kimasai anauza dawa na wanauza wanatunga wanauza ugoro, engisuki na nani na osanga. Marehemu Majuto akasema ndugu yenu ile kule, ndugu yenu ile kule. Alikuwa anachekaga akinichonganisha tu. Kuitwa pale nakuja nikasema mimi sio Masai lakini sijui najua jua kidogo tu. Wale wa Masai likalisika sana. Wakasema hamna, huyu imefika Sadalama na inaanza kurukaruka anakataa kabila yake, kumbe hata sio.
Kwa hiyo kwa ni ndugu yao afu na unawakataa.
Naruka kwa sababu imefika Sadalama, nyumba imebeba nyumba nyingine, sasa inachukia kule, nakataa nyumba ya biskuti ya udongo, ndio.
Ulifanya kazi na marehemu SharoMilionea. Nataka nijue unamzungumziaje kwenye kazi ulivyokuwa unamuona, lakini pia ulikuwa naye katika hizi tour.
Mimi marehemu SharoMilionea nakumbuka sana kwa sababu nimewahi kufanya naye kazi na mbali na ukasi, ilikuwa ni rafiki yangu sana sababu rafiki kama rafiki. Nilipeleka kwao pale Lusanga pale, anaitwa Mwesa. Kwa babu yake, kabla ya babu yake hajakufa dunia, alikuwa anaitwa Mzee Hussein Mkieti. Mkieti akatoa neno moja akasema, nyinyi kama marafiki, sababu mmekuja hapa mara ya 4, msiwachane mkaachana, moja akaenda mbali na ingine mbali. Kaeni msikamane. Ile mzee ilikuwa inatolewa nje hivi inawekwa pale inarudishwa, ilikuwa imesaseeka sana. Lakini ile mzee ilikuwa inajua, nasema we Masai na ujua hapa mkweni marafiki. Na ninaye picha nipiga naye ya zamani sana na marehemu SharoMilionea, na tukaja tukacheza. Kuna klipu moja ilitembea sana ile inanishikia basi tola, alafu natoa shuka. Nilikojua vibaya kwenye garden Tanga mjini. Sasa mimi baadaye nikaota ndoto moja. Nikaota kuna pahala kuna watu wanachimba kaburi wanasika. Sasa wanakonga gonga ile wanasema, we Masai kuja tukusike hapa. Nikasema mnisike kwa nini? Nikakalisishia pale nikamwambia kwa nini mnisike? Wao tunakusika hapa ili ukome. Unaleta leta jeuri kuja tukusike hapa ukome. Sasa haijapita siku mbili SharoMilionea akanipigia simu akaniambia, halo. Nimetoka mimi kambini, nimewacha wamelala, nimeenda pahala kutembea. Ananipigia simu, uko kwa chumba yako? Nikamwambia ametoka. Rafiki yako imekufa. Nikamwambia rafiki yangu nani? Babu. Kwenda ile mazingira ambayo nimeota siku ile mimi ameota na nilishamwambia Sharo nimeota watu wanasema wanizike. Ile na ile mahindi yameota ota na ile minasi na michungwa, ndio pale pahala ambayo tumesika babu yake. Kumzika babu yake tunakuja. Tunakaa SharoMilionea ameondoka, kidogo yeye ameondoka, amegongwa gari. Amepata ajali, amegonga gari. Roho imeacha mwili, imetasangajwa kwamba imekufa. Sisi ameenda kwenye msiba, ameenda kusika pale pale. Hiyo kitu mimi asahau. Ni kama ni kitu ambayo ililetwa.
Yaani ulikiona mapema.
Ni kama ni kitu mimi ameona. Sema tu kusema na Ngai kwaambia oache haiwezekani, lakini ni kitu ambayo mimi ameona. Sio utani, seriously. Kweli kabisa.
Ni kama maono vile ulionyeshwa nini kinafuata mbeleni.
Na ile rongani kama ingekuwa hapa leo, ingekuwa pamoja na hii Yanga. Hata Yanga Simba. Na Simba hiyo kusema hii mkia Simba, Diamond Platnumz.
Ha?
Ingekuwa naye sababu kuna picha moja video alinionyesha wakati imeenda Jogoo FM.
Yaani ni kwamba angekuwa hai mpaka leo angekuwa sambamba na Diamond.
Ndio, kwa sababu kuna video moja alinionyesha kwenye simu yake. Tuko Jogoo FM, radio moja iko huku Songea, tumeenda kwenye show mimi na yeye na Kanali Topu. Akanionyesha akaniambia umeona hii ilikuwa Burundi na Diamond na Rwanda, na hii nimeenda mimi ameenda Burundi amerekodi na dada moja hapa, sikiliza. Akanisikiliza muziki moja kali amerekodi Burundi.
Ile ilikuwa ni hatua moja ya kufuka, kama vile mimi napitia SNS leo nimekutana naye na nataka niruke mtu hapa. Kisikia mimi niko Ulaya usishangae leo sasa. Mimi nasikilia sana niende nikute hata wasungu ninyoe manyoya ya kondoo hata ita hapa naita Australia. Ndio.
Okay.
Karibu sana nimechapa kichwa. Na rafiki yangu hiyo.
Okay. Kwa hiyo alikuwa ana show Burundi na Diamond.
Ndio.
Okay.
Alianza Rwanda, kaenda Burundi na Diamond Platnumz. Na mimi nikasema hii Diamond vile ambayo imeanza itafika mbali. Kweli imefika mbali. Na ile Sarabaro, SharoMilionea na yeye imeanza, imekutana na Diamond. Nikasema hapa itafika mbali. Lakini bahati mbaya tu ile imekufa. Lakini kama ingekuwa mpaka leo, hata mama yake anajua, alikuwa ananitwangia simu vizuri tu, anasema mwanangu, mimi hapa anapata matatizo. Anasikilia sana ile mwanangu, kwa sababu aliacha bajaji moja huko Sadalama. Ile bajaji aliweka kwa dereva, dereva ikawa inasumbua sumbua hesabu kwa mama kule Lusanga. Mama ikawa ananiambia saidia huko. Sasa kuna ndugu yetu, rafiki yetu mmoja ilikuwa huko, rafiki ya SharoMilionea sana, ndio imesaidia sana ile. Inaitwa Mudisuma. Sasa hivi naye imeenda Ulaya, imetokomea huko. Najua Ulaya tena, ukienda ni kama mshale, ikiruka hivi kurudi hivi itatoboa mpigaji. Kasi sana kwa kweli.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni story ambayo Bwana Masai anatupa hapa kuhusu Sharo kwamba alikuwa na show Rwanda, Burundi, alikuwa na Diamond. Alikuwa anafanya PA pia eh?
Alikuwa kwenye PA ile inaitwa public announcement, kwamba imesimama hivi inasamilia watu hivi.
Wako wawili tu.
Ndio mtu mbili kama milioni 2. Hapa Platinum, hapa SharoMilionea, kenyorosa mkono, mguu ya mbele hivi, mkono hivi. Watu wanasema yeah. Nikasema ingara hii mtoto inaenda mbali. Na nikasema kama tukiweza kuenda hivi hata hii mashuka itaonekana mbali. Sema basi ilikuwa marafiki sana, lakini imeondoka. Ingara mpango labda ilikuwa wanasema subira. Kama ilikuwa labda tarehe ya kuenda ilikuwa bado, labda sasa ndio imefika, ni basi tu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na mwingine ni marehemu Mzee Majuto, mlifanya kazi pia. Ni kipi pengine unakumbuka kwake mpaka leo pengine huwezi kusahau? Najua mmefanya kazi sana.
Mimi anakumbuka sana ile mzee kwa sababu kwanza ilikuwa inapenda kula ugali na papa, ile samaki inanuka kama viatu. Na alikuwa sisi akienda kwenye kushuti. Anasema anaagiza ile songwe dona kubwa. Alafu ina ile kakipande ile ya ugali ya samaki inaitwa papa. Ile samaki inanuka ngarai kama kiatu. Lakini mimi alikuwa anavumilia hiyo maneno na yeye alikuwa anacheka sana. Anacheka. Sasa mimi anakumbuka ile mzee kwa maneno mingi, sababu kwanza hata asubuhi umelala hivi ile amusa yake inaanza kugonga. Inagonga inasema unaweza kushuti. Ukitoka na mimi nasema leo haushuti. Tulia kwanza, pumzika. Unarudi. Anacheka tu. Ni mzee ambaye ilikuwa kweli kwenye ile kundi ilikuwa ndio kiongozi. Lakini kipaji yake ilikuwa iko kwenye upande ya kukaribisha kama mkigombana. Kugombana hapana. Ilikuwa kwanza hata kama ngumi inachapwa hapo. Yeye anacheka pale mpaka inaanguka. Yaani mkigombana pale mjue mtamalizana wenyewe. Kuna siku moja ile Bagamoyo mtu eneenda eneruka ukuta eneenda kula pombe, enekuja pale jina yake mimi nimeweka kwa mfuko. Imekuja pale imeanguka. Sasa saa 11 alfajiri Majuto inakuja inanigongea hivi, naamka anasema Isai, kuja uone, kuja uone, kuja uone, tazama Murai, tazama ile. Kwenda nakuta mtu amelala pale. Inangorota tu. Tafuta limao muamuse mtu, tunapaka malimao kwenye mguu. Majuto anacheka makati si anafanya vile. Nikasema sasa huyu mzee anacheka, hii mtu ikikufa itakuwaje? Ile ilikuwa kitu ambayo inanikumbusha ile mzee ilikuwa na comedy. Kichekesho mpaka kwenye kambi pahala mnakaa. Muda wote ni kucheka tu. Yaani hamna pahala ilikuwa tena kalisisha, ni kucheka tu.
Okay.
Na watoto wake kwa kweli iliwatengenezea mazingira ambaye kama ukikutana naye hivi wanakuwa ni watu ambaye ni watu wa kusema na watu vizuri tu.
Na usio.
Ana mtoto wake mmoja anaitwa Hamza, ile mpaka hata nakutana naye, nimeenda nimekutana naye bungeni Dodoma. Safi. Iko mzuri kabisa, hata isemi babangu ni hivi, ile mzee ilitengeneza watoto wake vizuri. Hiyo nasema hiyo nakumbuka hiyo mzee kwa sababu ya hiyo maneno.
Sawa, baada ya kuwa kimya miaka 4, right now anakuja tena Masai Nyota Mbovu. Nyota yako mbovu wewe.
Ndio ni mbofu ambaye inamerenyeta, kwa sababu niligundua hata dudu baya iliitwa baya lakini ikawa ni mzuri. Ikisimama pahala watu wanafurahi. Ndio nikasema hata kwa sababu umeita mbofu, sababu ya siku moja tu kusimama hapo kwenye foneli kukaa mpaka ndevu imeota ndio muite nyota mbovu. Endelea kuita, lakini kujumulisha, kugawanya na kutoa inaendelea. Hamna matatizo, wewe ita tu.
Jumlisha.
Nagawanya, natoa. Siku anaenda. Ndio.
Sawa. So nataka nifahamu sasa hivi nini pengine kinakuja kwako kwa mashabiki zako, kwa sababu ndo unakuja unawaletea vitu gani ili wakae pengine tayari kusubiria?
Chakula ambayo naleta sasa hivi ni metazama teknolojia. Kunakuwa na platform ya mbalimbali. Mara ya kwanza flat hiyo ambayo nasema wewe sasa.
Platform.
Kwa sababu ile ilikuwa mara ya kwanza unatazama kwenye television tu. Sasa imekuwa imetoka kwenye television imeenda kwa mkono. Mtu imepanda gari anabonyeza bonyeza tu anatazama. Sasa na mimi imetoka mama, habari ya asubuhi. Kema tu. Mtoto anauma.
Mbona unaongea na mic?
Hesi nasema mtoto mbona imefunga indicator? Nana imebonyeza moja imewasa moja. Pole ngarai, pole mtoto ati. Dawa ninaye hapo. Oh, ya. Hii dawa ninaye leo ya mgongo tu na meno. Neseka ya macho kwa leo majicho bado. Labda mnifutafute. Na msaki kama kawaida. Hongera we, rangi yako tinted na umesaa mtoto tinted. Hongera sana. Ndio. Ay. Garaidio. Hey, imejitahidi mama hiyo. Oh, ya. Oh, ya. Hata mimi nikipata hiyo. Oh, ya. Kumbe mtu anaweza kama imemtoa kotofobi. Kwenye mashine ikaingiza kotofobi.
Photocopy.
Hiyo ambayo nasema wewe.
Tuendelee.
Kwani sisi mara ya kwisho tulikwisha wapi?
Kwamba nini kinakuja? Ulikuwa unaongelea masuala ya platform nini?
Ndio. Hiyo sasa mimi anafikiria kwamba kuna watu ambao wanatazama TikTok. TikTok hiyo mimi ameweka vitu. Na Instagram umeweka vitu.
TikTok.
TikTok hiyo imeweka kama hiyo ambayo wanasema najua hii maneno ikikuwa ngumu kisaidiwa na ndugu yako sio mbaya. Imeweka vitu. Na bado anaenda YouTube anaweka vitu. Imeenda anataka mimi aende hivyo sasa. Kwa sababu unaenda na spidi ya vijana vile ambao anaenda. Niende nao ifuke Ulaya. Kwa sababu nikiweka kwenye TV ambayo anaoneka hapa hapa tu nitacheza ndani ya fence. Sasa mimi anaruka karatasi mpaka nje. Naruka hiyo hiyo sasa.
Sarakasi.
Wisha Ulaya. Yaani mpaka nione simu inaita kule ya ile mtu rais ya kule. Inaitwa kabla nani sijui. Ile ya bari hiyo bari.
Kwa hiyo Masai Nyota Mbovu amekuja na kazi zipo, ukienda kule YouTube anaweka, TikTok vile vile anaweka kazi, lakini pia yupo Instagram, si ndio? Nimeona kuna ile inaitwa Mtu Masai. Ni nini ile?
Ile ilikuwa mtu Masai, ile ilikuwa ni kama segment. Ilikuwa anacheza na amecheza, lakini sasa hivi mtu Masai anatembea. Imetembea hiyo mtu Masai ni kama kakipande kama segment ya Kikristo hiyo, Kiingereza mtu Masai. Imeenda lakini bado itaendelea. Na haikwishi hapo. Na bado sasa hivi natupa vitu. Sema hapa katikati kuna vitu imenichanganyisha. Wewe unajua mimi kama mimi ni ile njano.
Yanga.
Ndio, mimi ni Yanga. Sasa hapa nataka niende hapa GSM. Niseme nao. Jana nilitaka niende, sema jana mimi amaamuka hata sio vizuri, amechoka choka. Niende ni bonge hodi pale mlango yao, hata sijui yuko. Itakuwa sijui kama nitakuta ama atakuwa imetoka huyu GSM. Wasone mimi masuka ya njano hii miekundu nitupe kule. Ndio sasa ni kuna kitu inanichanganyisha. Kila nikitaka nipeleke ile, kigeuka hivi naona huku Mayele. Kigeuka hivi naona sijui naona wachezaji na cheza cheza. Na sasa kusema hii mambo ya kwetu ya Yanga kidogo kwanza. Ndio.
Sawa. So kwa ambaye pengine angependa kujua YouTube unapatikana kwa jina gani, TikTok na Instagram vile vile?
Kwanza ukienda TikTok unakuta Masai Nyota Mbofu, unanipata. Ukienda Facebook unapata Masai Nyota Mbofu. Ukienda Instagram Masai Nyota Mbofu. Ukienda Twitter Masai Nyota Mbofu. Ukienda Phoenix, ni Phoenix kitu kama hiyo, si ni Phoenix.
Facebook.
Hiyo. Facebook page inaitwa Vituko ya Masai Nyota Mbofu. Kila pahala ni Masai Nyota Mbofu. Mimi ni ile ile na tabaki kuwa ile ile na haibadiliki. Kitu ambaye itabadilika ni kichekesho. Natoa impya impya. Yaani unapata kama vile ambaye unakutana na SNS ile ya mwaka jana, lakini inakupa vitu ya mwaka hii.
Yeah, okay.
Inakupa content mpya, lakini yenyewe ni yenyewe tu. Toyota ni ile ile, lakini inakuletea kuna kurusa, inakuletea kuna aluminium, inaitwa si aluminium si aluminium ye.
Romeo.
Inanichanganyisha sana. Eti aluminium.
Au sio? Kwa hiyo kazi zinakuja za kutosha kwa Masai Nyota Mbovu. Nenda Instagram Masai Nyota Mbovu, YouTube Masai Nyota Mbovu, TikTok vile vile, Facebook na kote kwenda kuona kazi mpya.
Na hiyo Masai Nyota Mbofu inamalizia na FU, Masai Nyota Mbofu.
Sio mbovu, fu.
Masai Nyota Mbofu kuna FU.
Kwa ni Masai Nyota Mbofu.
Ndio.
Mbofu.
Mbofu.
Okay, vipi kwa upande wa familia umeoa, una watoto na vitu kama hivyo?
Mimi mpaka sasa huyu nine mke kwa boma, mama yo iko kwa boma na watoto iko. Ndio.
Watoto wangapi?
Mimi amasati. Haya yai. Oi. Watoto iko. Nine watoto sasa hivi inafika hiyo.
Watano.
Ndio.
Bado wachache.
Moja iliniponyoka lakini ine ndo yenyewe iko kwa boma.
Huyu mmoja vipi alikuponyoka?
Moja iliniponyoka nafutafuta mpaka leo.
Ilikuwaje?
Ile ilikutana naye na hata mama yake yenyewe jina haijui. Haijui mama yake jina. Iko naambiwa iko Singida hapa. Mama yake ilikuwa inasemekana ni mtu ya Singida hapa KIOMBOI. Lakini hata haijui jina mama yake. Hata hiyo mtoto wenyewe sijui kama iko pahala gani mpaka leo.
Kwa mamake pia humjui jina lake.
Haijui.
Mlikutana vipi mpaka umemsahau mtu uliozaa naye?
Hii ilikuwa mwaka 2003. Niko kwenye promotion. Makati ndio hiyo hiyo nasema.
Promotion.
Sasa makati naicheza, kuna jamaa mmoja akasema karibu kwa boma. Kachukua sisi wasanii tukaenda naye tumetulia pale. Sasa ile ilikuwa ni nyumba moja kama hiyo. Mtu ile dada moja inapanga nusu. Hii nusu wanapanga watu wa kuchanganya kila mtu chumba yake. Ile mtu musela anatupeleka kwa boma yake akasema karibu ndani. Tunafika ngarai tumekaa pale. Sisi amekaa pale, wale watu wanakuja kututazama, kukawa na hiyo binti moja. Ndito moja imekuja pale, katazama akasema, "Ha, huyu inachekesa hiyo." Mimi nikajua tu ni kuchekesana tu. Mimi nikachekesa. Nimechekesa pale. Sasa jioni ile ndito imeondoka. Sasa ndio dada ndio.
Dada.
Imeondoka. Sasa badala ya kurudi kwenda kulala kule nyumba ya wenyeji ya nini inaitwaje? Ile nyumba ya gesi, ile nyumba ya gesi gesi, si nyumba ya gesi, gesi. Ngerei badala ya kwenda kule mimi nimechukua hela yangu imepewa na kampuni, nikasema hela imepewa na kampuni niweke hapa. Ile msikaji akasema laleni. Mimi amelala pale. Subuhi ile dada imekuja sasa ikagonga saa 12 asubuhi. Kongongo ikasema mimi anataka kuona ile msanii ya jana.
Shabiki yako dada.
Sabiki ndio. Sasa ile sabiki yangu ile mwenyeji akafunua mlango. Sabiki imeingia ndani, kumbe imekonyesana hapa, wametoka nje wakatufungia kwa nje. Sasa mimi na sabiki tunebaki ndani, tukasabikiana. Sasa tunasabikiana pale, sisi anasabikiana. Masabiki inatokea na sabiki. Sasa ile sabiki, sabiki ile, sabiki inatoa sabiki kule. Na ile sabiki dada yake siku moja amekutana naye sasa Arusha mjini. Akasema we unaacha mtoto wako kule nafanana naye. Kuja kule uchukue mtoto wako ya kiume kubwa kabisa, kuja uchukue. Nikasema wapi? Sisi kwetu ni KIOMBOI. Imeenda kule imekaa na bibi yake. Sasa imekuja pale nyumbani Ngaramtoni, kuja uchukue mtoto wako. Nikasema kweli.
Nipa namba, kanipa namba nikaandika. Siku ya kupotea, siku ya kufa miti hata nyani wote tuwe na umia umia. Nimechukua ile namba, simu nayo inapotea. Nikifutafuta ile dada sioni namba. Imeenda pale dada iliamua samani, wapangaji lioko pale ni mpya. Na hata mimi jina ile dada sijui, na jina ile ambaye sabiki ambaye tunasabikiana hata haijui.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwanao wa kwanza.
Mtoto ya kansa hiyo 2010, 2003.
Kwa ni mkubwa sana sasa hivi.
Kubwa sana sasa hivi, sijui atakuwa anaendesha ndege ama kuku.
So kutokea kipindi hicho mpaka leo haujaonana nao.
Sijaona na hata sijui mimi anaonaonaje, na kwa sababu yeye alisema ni KIOMBOI na KIOMBOI ni kubwa. Naanza kwa mjumbe ama naanza kwa katibu kata ya kata ikatekate kata. Sijui hata.
Singida huko. Sasa bwana Masai Nyota Mbofu huko Singida ana mtoto wake ambaye alishamwachaga zamani sana, na anasema kuanzia kipindi hicho 2000 na ngapi, 2003 mpaka leo
2003. Tena asubuhi. Ndio,
asubuhi ndo alipatikana huyo kijana.
ndio.
Umeona? Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho mpaka leo hajamuona mtoto wake wala mama wa mtoto. Kwa hiyo kama bibie yeye anakujua huyu dada.
Lazima atakuwa anajua. Si unajua tena. Lazima atajua tu, ama kwa sababu ya hii masuka, sababu kipindi hiyo ilikuwa bado sijaanza kuvaa hii.
Okay. Sasa mimi nataka tumpate huyo mtoto. Kama pengine dada mwenye mtoto au ndugu yake yoyote unatazama hii interview, umeona nafikiri unaweza kufanya namna kwa kutucheki ili tuweze kuwakutanisha Masai na mtoto wake. Njoo hata DM kwenye page yetu ya SNS, unaweza kaandika pale, lakini pia unaweza kuja kwangu Esco ukanicheki vile vile pia, ili tuweze kuwakutanisha Masai Nyota Mbofu na mtoto wake. Ni miaka mingi sana.
Angalau hii kitu nilikuwa nasikia kwa wasee ya zamani, kumbe hata sisi wasee ya sasa hivi inawezekana tu. Ile kwa sababu mimi jina ile dada ile sabiki sijajua, na hata muda ya kuuliza ile jina
Kuchukua namba ya simu.
sijachukua namba, sababu nilijua bado tutaendelea kusabikiana. Sasa mbaya zaidi mimi ameenda kusabikia mbele, ameondoka. So unajua mambo ya vijana. Kipindi hiyo 2003 vijana nachamka. Imechamuka. Sasa hivi imefika pahala imekaa kwa boma nyumbani imetulia sasa na watoto pale. Lakini kumbe kaka yao iko huko.
Yeah, kwa inabidi uelewe na kaka yao.
Iko kule kaka yao, na mimi nimeambia. Nimeambia kabisa. Yuko siku hapa naweza nikamdownload Google akakuja hapa. Na wanajua kabisa.
Au sio?
Ndio.
Bwana tumsaidie bwana Masai Nyota Mbofu aweze kumpata kijana wake Singida KIOMBOI huko. Kama mnatutazama sasa hivi, hii sura inataka mtoto wake. Kwa hiyo kama kuna kijana hapo unaona wanafanana,
Ndio. Kama anafanana fanana hivi, kotofobi hivi, ndio nitumie hata lakini sio.
photocopy.
Unaweza sio unatengeneza ya kwako. Unasema ilikuwa ni hii, kumbe sio yenyewe.
Sawa bwana, mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe bwana Masai Nyota Mbofu. Nafikiri tutaongea zaidi siku zijazo, au sio bwana?
Ashena ling. Kwa Masai anasema ashena ling kwa maana ya asante SNS kwa kuonana leo. Na ni Mungu tu ananiongoza. Sababu umeyapita hivi. Na unajua hamna, yani Mungu yuko na kazi ngumu sana. Kuweza hata katika siku ambayo Mungu anapata kazi kubwa ni siku ya timu ya mpira ikicheza. Hii hapa finali, alafu anacheza huyu na huyu. Kila mmoja anaomba ngai, anasema nipa kombe, nipa kombe, nipa kombe. Na yeye na wote ni watoto wake. We, yani tungepewa sisi binadamu hata sijui angekuaje.
Ingekuwa ni shughuli.
Ndio. Mungu anatupa shilingi katikati. Chukua atakayechukua aichukue, mmoja anachukua. Ai karaido. Nashukuru kwa kweli kuonana na SNS.
Nashukuru pia.
Kio Mungu asaidie SNS isonge mbele na itoe na vipaji mpya ambayo iko chini, kwa sababu hata mimi ninaye malengo ya kufutafuta kubeba vipaji ya chini na kuendeleza, kwa sababu mimi niko na sasa hivi hapa mnaona hivi. Nimetoka, unaona hapa mmenikuta hapa. Nimetoka hapo kati kuna tajiri wangu mmoja ambaye anaitwa Mohamed Mukindi. Hiyo Mohamed Mukindi ndio inasema haiwezekani. Hiyo unajua ni Mpare. Na Mpare ukivuka hapo ndio unaenda hapo, unaenda hapo, unaenda Arusha. Imesema haiwezekani kwamba hii Masai Nyota Mbofu potee. Ni lazima tufanye hii maneno tuweze kusongeza, tuchekese watu. Sasa nasemaje? Mungu asaidie watazamaji wetu, watazamaji wangu hii. Nipokee vizuri. Nakuja tena. Sasa ndio narudi mjini. Nakuja sasa na kichekesho ya nguvu, sio ile ya mwaka ile.
Muangalie sana. Ambaye wa vijana nimewachia nafasi mwaka ya 4 sasa mwaka ya 5. Kama mjafanya vizuri mtakaa benchi. Kasi huko nakuja kwa spidi kali sana, vibaya mno. Ndio nakuja sasa mpaka kamera ifunjike.
Nyota Mbofu anasema vijana miaka 4 amewaachia, kwa hiyo right now anakuja. TV vipi? Haitakuchosha joto la TV?
Sasa hivi imezoea. Nakaa kwenye simu, nikiona simu inasumbua naenda kwenye TV dakika 3. Nikiona tabu nakuja kwenye simu. Kuna pahala kurukaruka naye, nacheza huku nacheza huku nacheza huku. Na mjue hata bolingo inachezeka hati. Kwaje tukutane live na wale wa vijana wa stand up comedy. Tawatembelea tu kwa samilia siku moja. Nasikia kuna vijana wanaitwa Cheka Tu.
Cheka tu, kuna watu baki.
Cheka Tu na tubaki. Mjue mimi ni kaka yenu. Nitakuja siku moja kufurahi na nyinyi tu. Nionyeshe vitu ambayo ni tofauti na nyinyi, kwa sababu kila nikitazama naona mnachekesa hati. Mko vizuri na muendelee hiyo kitu. Na mimi nakuja kuendeleza kama vile walivyo wenzetu hapa majirani hapa wanaitwa Churchill wale.
Kenya wanafanya poa sana.
Anafanya vizuri sana kama kina Eric Omondi, kitazama pale Ndambuki, wale wanafanya vizuri mwenyewe ile jamaa pale wanafanya vizuri sana wale.